A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tunapendelea kutangaza rasmi masala ya mwandamo wa mwezi. Kenya Fatwa Council pamoja na East Africa Moon Sighting wakishirikiana na wawakilishi wa maeneo tofauti nchini Kenya, Tanzania na Zanzibar katika kufuatilia mwezi siku hii ya leo Ijumaa tarehe 29 Dhulqaida mwaka wa 1445 sawia na tarehe 7 mwezi wa Juni 2024. Kwa ushirikiano huu tunawatangazia ya kuwa mwezi umethubutu na kesho insha Allah siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa Juni 2024 ni tarehe ya kwanza mosi mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1445. Hivyo basi siku ya Ijumatatu tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka wa 2024 ndiyo siku ya Eid al-Adha ambayo ni siku ya 10 ya Dhulhijja. Kwa mnasaba huu tunawaombea mahujaji wote hija yenye kukubalika, na sisi Mola atupe taufik ya kuzidisha twaa ndani ya masiku haya matukufu. Mwisho tuiombea nchi yetu idumu kwenye amani, baraka na mapenzi, na kuwapa viongozi busara na hikma katika kuendesha nchi yetu. Amin. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Tampa nafasi Allama Sheikh Ahmad Badawy mwenye baba, na yeye atupe ya kutupa na kumaliza kwa dua inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahabatihi ajma'in. Alhamdulillah, baada ya kuyasikia matangazo yalotoka kwa mzee cheo, kwa mzee wetu maoni, kwa mzee wetu kila kitu, ilikuwa hakuna haja ya chochote chingine, lakini ameniamrisha na mimi nimepokea amri hii kuzidi kuomba Mola taufik hii aliyotupa Mola bila ya shida. Nikizungumza, kabla ya kuzungumza pangine kwenye kuona ni sauti ya mufti, hili jambo ni la mufti wote waliotutangulia walikifanya kitu kama hiki, kitu cha kutangaziwa mwezi Afrika Mashariki yote. Alhamdulillah, mamufti wote na machifu kadhi wote walikuwa wao ndio wenye kutusaidia na kutufanyia jambo kama hili. Na siku za nyuma kulikuwa hatuyawa na zana kama hizi tulionazo sasa, ambazo kwamba zimerahisisha sana kuwafahamisha ndugu zetu. Mwezi haukuonekana na sisi tu baraza la fatwa, mwezi hunu umeonekana kwa tawatur, kwa namna haimkiniki kwamba labda watu wamedirikana, wamepanga wakatangaza. La, umeonekana kwa tawatur. Maana ya tawatur, hakuna namna ya kumkinika kwamba ni wakupanga, na sura uliokuwa mwembamba ni kuonesha wazi hunu ni mwezi wa yeo, siku ya Aljuma hilo ilotangazwa. Sisi tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo kwamba ndio walioyaweka watu wetu toka asili yawe yatakuwa vile vile. Wao walikitutangazia mwezi ukionekana, na walikitutangazia ukitoonekana kukamilisha siku 30. Haikupatikana kwa ulama wetu, mamufti wetu, machifu kadhi wetu, wote tuwafahamuo kwamba labda sisi tutafuata nde ya matlai yetu. Na walillahi alhamdu, mwezi tumeuona katika matlai yetu sisi na Afrika Mashariki, yani Tanzania bara, Tanzania Unguja na kwetu huku, walillahi alhamdu ni matlai mamoya, na tushawapelekea habari majirani zetu, bali na wao washatuletea habari kwamba mwezi umeonekana. Hakuna tatizo, hakuna kuwa tumefuata hawa au hawa. Sisi wenyewe Mola ametusahilishia, tumeuona. Mwenyezi Mungu ajalie kheri Iwe ni idan saida wa khairan mazida wa umran madida, umri mwema na taa njema, na waliokuwa na zombo zao hapa za kusaidia kuzidi kutangaza. Mwenyezi Mungu atawabariki, awajazi kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo kesho ni tarehe mosi ya Dhulhijja, kesho Jumamosi. Jumapili ni Arafa yafuata. Hii Jumapili ya kufuata ndiyo Arafa, na kuingia Arafa hapa lazima tuongeze kitu kichache, haiwezi kuwa moya. Sisi tuweza kuwa tuko katika Arafa, wengine ni usiku kwao, wengine ni usiku, wengine haiyaingia kamwe. Ndio ikawa kila watu wana matlai yao, na haya ni masala yatakayosomwe kwa uzuri, tusiye tukatatizana katika siku za mbele, lakini Mwenyezi Mungu atatuwafikia kila ya khairi insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Insha Allahu taala barazada culamada iftaau Kenya xafiiskooda insha Allahu taala, muftiga Kenya iyo muftiga East Africa, insha Allahu maanta meeshaan waxay ka xaqiijinaynaa oo indhehena aan ku aragnay bisha barakaysan ee Dhulxija. Insha Allah bishan aad ayay u yareed, insha Allah waxayna calaamad iyo daliil u ahayd inay maanta ay kow ay tahay. Culimmadana waxay insha Allahu taala ay noo tangaazeeyeen, ay noo sheegeen beri oo sabti ah inay tahay taarikh 1 xaj, axadan oo beri dambe ahna axadda soo socotana inay maalinta Carafada taarikh 9, Isniinta oo ah taarikh 16 bisha Juun ay ahaan doonto maalinta insha Allahu tacaala oo ciida ah, oo insha Allahu tacaala ciida oo Dhulxija insha Allahu tacaala. Taas ayaan ummadda anakan islaamka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan bisheeda khayr iyo barwaaqahan ugu gaarsiiyo. Waxaan ugu hambalyaynaynaa insha Allah islaamka meel walba ay joogaan, khaasatan islaamka oo ku nool wadanka Kenya, khaasa magaalada Mombasa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala hanii'an lakum insha Allahu bishaan barakaysan ee Dhulxija ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka aan samayn doono hanaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka hanaga aqbalo. Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Culummada insha Allah ducadooda Ilaah hanoo aqbalo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaah nagu anfaco waxay noo sheegeen culammada insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.